Bado unawaza yale niliyokuambia tu? Kuwa na amani. Wewe uko na mwanamume hapa. Una wasiwasi gani? Tumezaa mtoto wa kwanza, wa pili, mpaka sasa hivi tuko hapa. Yule mwanamume anafanya nini? Mimi nimekupa taarifa, nimekutana na lile jini mahaba, lakini hamna lolote. Atafanya nini?
Lakini mume wangu, yule mtu wewe humjui.
Uh-huh.
Yaani yule ni zaidi ya shetani mume wangu.
Lakini shetani sio kwangu mimi, au sio shetani kwa watoto wangu. Shetani kwa huko mitaani. Mimi napenda kukupa taarifa yale ambayo yanatokea, lakini haiwezi kufanya chochote. Hebu niamini mimi na nisikilize ninachokwambia, mke wangu. Ndio wewe unamjua vizuri kuliko mimi, lakini kwangu mimi hawezi. Atafanya nini? Hebu niambie. Mpenzi wangu, usiwe hivyo, kuwa na amani basi. Umesikia?
Sawa mume wangu.
Mimi sipendi kuwa hivyo jamani. Alafu hata mambo yote mengine naye ataniweza kwa kitu gani? Hebu kuwa na amani mpenzi wangu bwana. Hebu mimi najisikia raha. Unajua kuna bibi yako siku moja nakuoa akanipa jina moja la udogo naitwa eti wewe Nyabange, hivi kweli? Hauna vituko vile tu. Au kaniongopea bibi yako?
Nana,
Abe dada.
muda huo kufuata watoto shuleni, sawa?
Sawa dada, ngoja nimalizie kufuta hapa nitaenda.
Haya, malizia alafu wafuate sasa hivi. Hansi, umefuata nini nyumbani kwangu?
Ndo mimi hapa. Kumbuka nilikuahidi kwamba ni hatua kwa hatua, popote ambapo utakanyaga lazima mimi nipafikie. Huwezi ukanikimbia kwenye huu ulimwengu huu. Labda uwe huko kuzimu, lakini sio kwenye hii dunia. Nitakufikia popote ambapo utakuwa.
Hapana, unajidanganya wewe. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Sawa. Na hii hapa unavyoniona hapa, huu ndo mwanzo. Ni mengi zaidi ambayo utayashuhudia kwa kuonyesha. Mimi naondoka, najua utanifuata kwa wakati wako kuja kuniomba msamaha.